Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, na hii bwana ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya this time around. Huyu hapa ni Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya uongozi wa CEO ambaye anakwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy. Sasa kama unakumbuka vizuri bwana, Ibraah alikwenda mpaka Marekani. Katika ile tour ya Harmonize, Ibraah naye pia alipata nafasi ya kwenda kule Marekani na alifanya show takriban kama mbili hivi au tatu kama sikosei, lakini ni kwamba Ibraah alitangulia kurudi Tanzania. Yani Ibraah alikuwa wa kwanza kabisa kurudi, na mpaka leo hii bwana ni kwamba Harmonize bado yuko kule Marekani, na watu bwana wamekuwa wakilizungumzia hili swala sana, na sababu ambayo ilikuja kugundulika kwamba sababu ya Ibraah kuwahi kurudi Tanzania ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya show yake. Lakini ukiachana na swala hilo la show ambalo tutalizungumzia hivi punde, pia vile vile ni kwamba bwana Ibraah amehojiwa, amefanya interview this time around, na kuna vitu ambavyo amefunguka, watu wengi sana wameviona, kama vile alikuwa anajibu zile kashfa za Diamond Platnumz za kuhusiana na vitu feki. So Ibraah pia amezungumza kuhusiana na hilo, lakini kuhusiana na upande wa show yake ambayo ilimfanya kuhusiana na show ambayo ilimfanya Ibraah awahi kurudi Tanzania, ni kuhusiana na show ambayo inakwenda kwa jina la Homecoming ambayo itafanyika kule Mtwara.
Wasanii waache kuvaa.
Tunafahamu kwamba Harmonize huwaga anafanyaga, yeye ndiye huwaga anafanyaga hizi show mara kwa mara, na lengo la Harmonize kufanya hizi show ni kwa ajili kama vile ya kutoa shukurani kwa watu ambao wamemsupport, yani kutoa shukurani nyumbani kwao alipotoka, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ni kule Mtwara Chitoholi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba this time around bwana atakuwa ni Ibraah ndo anaenda kutoa show kule, na ni kama kwa sababu Ibraah naye pia kwao ni Mtwara, hivyo basi hii bwana imekuwa ni time ya Ibraah kwenda kule Mtwara, ni mwishoni mwa mwaka kwenda kufanya show kama vile kutoa shukurani kwa support ambayo amekuwa akiipata tokea aingie katika game ya Bongo Flava seriously mpaka leo hii. So Ibraah bwana ameitangaza sana hii show, na pia vile vile Harmonize naye amefanya the same thing, naye pia ameitangaza sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize alipostigi kuhusiana na hiyo show na akaomba watu waje wa support kama vile wadhamini wajitokeze na vitu vingine kama hivyo. So this time around ni kwamba wadhamini wamepatikana na kila kitu. So Harmonize amepost akaandika kwamba bwana Mtwara hii ni yenu, mwenenu anarudi nyumbani, listi ni ndefu sana, hapa ni nusu pekee. Tukutane Nangwanda hiyo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11, sijui utakosaje kama una afya na akili timamu. Oya Ibraah Homecoming, afa akamtagi pale Ibraah. Sasa kupitia ukurasa wa Ibraah mwenyewe pia tumepita tumecheki, amesha dondosha listi tayari. Wanadai wenyewe Harmonize, kwa mujibu wa Harmonize amedai kwamba hii ni nusu tu ya listi ya wasanii ambao watakuwepo katika hiyo show ya Homecoming ambayo itafanyika kule Mtwara. Kuna wasanii wengine kibao watajitokeza. Wadhamini ni pamoja na EFM TV, E Tanzania, Swahili Water, Smart Gin pamoja na wadhamini bado wanaendelea kujitokeza, lakini hao ndo wadhamini wa mwanzo kabisa katika show hiyo hapo ya Mtwara ambayo itafanyika mwezi huu hapo wa 11 mnamo tarehe 27 mwaka huu hapa 2021 kule Nangwanda Sijaona Stadium kwa kiingilio cha shilingi 5,000. So listi ni kwamba kuna wasanii wengi, japokuwa kuna baadhi ya wasanii wameshangaza sana watu kwa sababu tumemwona Dulla Makabila, watu wakawa wanajiuliza bwana, imekuwaje Dulla Makabila naye pia anaenda kufanya show ya Konde Gang wakati yeye tunamuonaga yuko karibu sana na Diamond Platnumz na management nzima ya Wasafi. Tunamuonaga sana katika show za Diamond, show za Wasafi, kwa sababu yeye pia anamenejiwa na moja kati ya mameneja wakubwa wa pale Wasafi ambaye ni Mkubwa Fella na Babu Tale. So Dulla Makabila atakuwepo by the way, na pia vile vile atakuwepo Barnaba Classic, atakuwepo bibie Angela, the Black Angel herself, naye pia ameandikwa pale ambapo Ibraah ameandika ujumbe pale kwamba our Konde Gang First Lady Angela TZ, karibu sana nyumbani na asante kwa kubali kuungana nami pale Nangwanda Novemba 27. Pia vile vile atakuwepo Lina, ameandika hapa ndege mnano official Lina, naye pia anaenda nyumbani bila shaka ndugu zangu wa Mtwara watakupokea. Lakini pia vile vile amekuwepo Kile ambaye naye pia ni mmoja kati ya wanafamilia wa Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Pia naye pia atakuwepo Fundi himself official Kili TZ, natamani dunia isikie lile dude letu. So ina maana kwamba kuna ngoma yao wanakuja nayo ambayo ni Kili na ambayo ni Kili pamoja na Ibraah.
So pia vile vile Chidi naye pia atakuwepo, ameandika pale Baba Wandia ndani ya nyumba, ninayo furaha kukujulisha wewe mwana Mtwara na kuja nyumbani na brother yangu official Chidi. Amesema kwamba hii shughuli sio ndogo, hashtag Nangwanda, hashtag homecoming. Lakini pia vile vile atakuwepo Ambalulu naye pia atakuwepo, ambapo naye pia hapa Ibraah ameandika kwamba imagine tour kubwa kama hii bila mama lao Ambalulu Mtwara, najua mpo tayari kumpokea, tukutane Novemba 27. Na pia vile vile atakuwepo Country Boy Country Wizzy, na yeye pia atakuwepo huko Mtwara, ambapo ameandika pale bwana Baba of Trap, Baba of Babies, Baba of Trap Game. Tuondoke nyumbani mwanangu Country Wizzy, shughuli yako wana wa Mtwara wanaijua, haina haja ya kuongea sana. Ameandika hivyo Ibraah. Lakini sasa ukiachana na hayo yote, hiyo ilikuwa ninauzungumzia kuhusiana na show yake ya kule Mtwara, lakini pia Ibraah bwana amemjibu Diamond Platnumz, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond alishawahi kutoaga shutuma hizi wakati wakina Ibraah na Harmonize walivyoondoka mara ya kwanza kabisa kwenda Marekani. Ni kwamba Diamond alionyesha cheni zake mpya na vitu vingine kama hivyo, akaonyesha nguo, viatu na vitu kibao ambavyo anamiliki. Lakini sasa akadai kwamba vijana waache kuvaa cheni feki. Alikuwa moja kwa moja watu wakadai kwamba alikuwa anamlenga Konde Gang, analenga Konde Gang, yani anamlenga Harmonize kwamba anavaa cheni feki atapata tetenasi au atapata kansa dedi. So Ibraah bwana amehojiwa, ameulizwa kuhusiana na hiyo, kwa sababu na pia Ibraah ameonekana kama vile ana cheni mpya mbili amezivaa ndogo ndogo. Akaulizwa bwana, hii cheni ni original au ndo zile cheni feki? So Ibraah bwana naye akafunguka wala hakujivunga kuhusiana na hiyo issue ya cheni.
Hizi mzee wangu ni cheni zenyewe ndo feki zenyewe ambazo zilikuwa zinazungumzwa.
Akaulizwa kwamba je, ni real au ni feki?
Ah, hizi ni feki, tuache tupate kansa sisi tujifie mapema tukapumzike.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amejibu Ibraah alivyoulizwa kwamba hizo cheni ni real au ni fake, akadai kwamba hizi ni fake, acha tu tupate kansa tukajifie tukapumzike. So hicho ndo kitu ambacho amejibu Ibraah, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo. Na Karima Story amepost akasema kwamba ila Ibraah ana cheko fulani hivi ni hatari jamani. Wasanii msijisahau, hata bosi wake Baba Levo alianza kuvaa feki kabla hajawa na hela ya kununua OG. Linki kwa bio. Ameandika vitu kama hivyo hapo Karima Story. So ni vitu fulani hivi ambavyo vimejitokeza kuhusiana na Ibraah na timu yake nzima ya Konde Gang, akiwemo pia CEO wa lebo hiyo Harmonize Konde Boy. So that's what happened. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile basi usisahau kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, unabonyeza all ili unapata notification zote kila tunapopandisha habari mpya katika channel yetu. That's it, your boy is out.